Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Waheshimiwa watukufu Islamu, katika siku ya leo tukufu, katika nyakati hizi kama kawaida tunatembelea barnamiji ya darsa letu la Tarbiyatul Islamia, malezi ya Kiislamu. Watukufu Islamu, hili darsa la Tarbiyatul Islamia, malezi ya Kiislamu, ni darsa muhimu sana katika jamii yetu hapa nyumbani, kwa sababu wengi tunajiita ni Waislamu, lakini upande wa malezi utagundua tuko mbali na huyo Uislamu wenyewe ambao tunaojinasibisha kwao. Wengi wetu tunajisifu na kujinasibisha katika dini ya Uislamu, ila mtu akituchunguza maisha yetu tunayoishi, mazingira yetu tunayoishi, malezi ambayo tunalea wenetu, ndoa zetu ambazo tunaoana, mazingira ya maisha tunavyoishi, utagundua tuko mbali na Uislamu wenyewe. Si ajabu leo, si ajabu leo ukenda katika ua miongoni mwa ua za Waislamu ukapisha hodi mlangoni. Sheria dini yetu tukufu ya Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema utapokwenda katika nyumba ambayo si nyumba yako, kabla ya kuingia lazima upishe hodi mlangoni. Si ndio mafunzo ya Uislamu? Ukipisha hodi mlangoni, hodi, salamu alaikum, niingie. Watu wataopita barabarani watakustaajabu. Ukitaka kuona kama mazingira ambayo tunaishi sio ya Kiislamu, ambao wanapita barabarani wanaona sasa wewe umesimama mlangoni unapisha hodi, hodi, salamu alaikum, niingie, watu watakustaajabu. Ema, tizame tiko napiga hodi. Na si ajabu ukaona mtu anakwambia ingia, maana yake anakwambia ingia hapo, unapiga hodi, wewe jiingilie tu. Ndio mazingira ambayo tunaishi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wale ambao unapisha hodi mlangoni, si wako uwani, wewe uko barabarani, hodi, salamu alaikum, karibu. Huyo sasa anayekwambia karibu, ukiingia hivi, tizama gisi alivaa. Si ajabu amevaa nguo mikono yote, shakli yote ya maziwa inaonekana, alivaa kasengleko na fua. Karibu ni aje, haujambo za siku, na kikwembe na kasengleto. Hasikii haya? Hana aibu shekhe. Wewe ndo unasikia aibu na inamisha macho chini, ye wala hajali shekhe. Karibu, mleteni kasonga ugali.
Na hili ni darasa lingine, vile vitu tunaviita kasonga ugali. Hivi vitu tulivamia vamia eti kasonga ugali. Vile viazi vya utamu, viazi kishenzi, viazi kishenzi. Alafu vile viazi vya mviringo unasikia viazi Ulaya. Ulaya. Juu ni vizuri vile viazi Ulaya. Hivi vingine viazi kishenzi. Na ni kufuru neema Sheikh. Viazi kishenzi. La haula wala quwwata illa billah. Sasa unasikia mleteni kasonga ugali. Huyo bwana anakuambia mleteni kasonga ugali Sheikh. Manake shakli yake yote, na akifanya hivi anafua nguo, maziwa yote yanaonekana. Ndio mazingira ambayo tunaishi Sheikh. Malezi ya Uislamu. Tumezaliwa ndani ya Uislamu, tunakuwa mwaya mazingira na tunazeeka mwaya mazingira. Sasa kumbe kuna umuhimu wa watu kukaa chini na kusoma malezi Shekhe. Vipi maswahaba walikuwa na Mtume? Vipi maswahaba walikuwa katika ndoa zao? Vipi maswahaba wameishi katika mazingira yao? Tujitahidi basi tuwapige kopi maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema katika Qur'ani baada al-isti'adha, qul in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu na mnampenda mtume wake, fattabi'uni, basi fuateni mwenendo aliokuwa nao mtume. Fuateni mwenendo aliokuwa nao mtume. Huu sio mwenendo wa Kiislamu. Mazingira ambayo tunaishi leo si ya Kiislamu. Leo mpaka inafikia dada zetu wa Kiislamu wanakuwa wanawaogopa watu. Shekhe anaweza akavaa maajabu, akimwona shekhe anakuja, je, wewe leteni mjitandio Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar anakuja. Yani jua amemwona Sheikh Abdul Jabbar, bimaana wengine akitaka wamuone. Na Sheikh Abdul Jabbar akipita tu anajirudilia katika yale yale mazingira yake, katika yale yale mazingira Sheikh, aibu hakuna. Tukaona kumbe kuna umuhimu malezi ya Kiislamu, darsa la tarbia, malezi ya Kiislamu. Tulimaliza kitabu cha kwanza walillahi alhamdu, na leo tunaanza kitabu chetu kingine. Tumombe Allah tuwafikishe haya tunayozungumza iwe ni sababu ya sisi kwanza wazungumzaji kubadilika, kadhalika na nyinyi mnaotusikia iwe ni sababu ya kubadilika, na iwe ni sababu ya Allah kutuingiza katika pepo yake. Muqaddima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Utangulizi. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala afdalil mursalin, na sala na salama zimfikie mbora wa mitume Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, mtume wetu Muhammad pamoja na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Amma ba'du, amma baada ya hayo, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-insana ijtimaiyan bifitratihi, hakika Allah tabaraka wa ta'ala, hapa tupo katika muqaddima, hakika Allah tabaraka wa ta'ala alimuumba mwanadamu kiumbe wa kijamii kutokana na umbile lake. Kiumbe wa kijamii bimaana ulipoumbwa wewe mwanadamu, mazingira ambayo yanakuwa katika mwili wako ulioumbwa nayo wewe kama mwanadamu inakulazimu uishi katika jamii. Jamaa, wallahi huwezi kuishi peke yako Sheikh. Si unaona mfano Sheikh, wakupe mali zote hizi, mali zote wazikupe wewe, alafu waondoe watu wote, watu wote wawaondoe wafe, ubaki wewe peke yako duniani, alafu mali zote wazikupe, utaona kama hakuna chochote ambacho unacho. Kwa nini? Kwa sababu maumbile aliyoumbwa mwanadamu tunaenda tunahitajiana.
Sheikh, mimi kuna chenye nitakuhitajia wewe, wote nitajia mimi, mimi nitamtajia yule, yule atamtajia yeye. Ndio mazingira ambayo Allah tabaraka wa taala alituumba sisi kama wanadamu. Na ndiyo maana hakuna mwanadamu ambaye anaweza kaishi peke yake, hata apewe mali zote, mwambie ishi peke yako tu hapo. Bwenzo akwambie iwe yako yote, watu wa Bwenzo akwambie ishi humo peke yako, utakufa mwiki mbili Sheikh. Pamoja na mali zako, pamoja na mapato ambayo unayo, magari yote unayo, vyote ni vyako, lakini hutoweza kustahimili hiyo hali. Mnajua kwa nini? Kwa sababu mazingira ambayo tuliumbwa sisi wanadamu hayaturuhusu kuishi wewe peke yako. Lazima tuishi na wenzetu, tuhitajiane sisi kwa sisi, tusaidizane sisi kwa sisi. Ndio maana wakasema yamilu ila al-ikhtilat bin-nas, hayo maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuumba nayo yamemili kuchanganyikana na watu, bimaana yanakuomba, yanakulazimu uweze kuchanganyikana na watu ili uishi vizuri. Wa hadha almilu tabi'i yansha anhu ta'aruf wa alaqatun mukhtalifa, na huku kumili ni kumili kwa asili, kwa maumbile ambao yanasababisha mwanadamu, husababisha mwanadamu aweze kutambuana na wenzake, haweze kushirikiana na wenzake. Wa alaqatun mukhtalifa, na kuwa na alaka tofauti na wengineo, na wenzako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, afwan, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Allah anasema katika Qur'an, ya ayyuhan nas, enyi wanadamu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi wanadamu kutoka katika mwanamume na mwanamke ambaye ni baba yetu Adam na mama yetu Hawa, si ndo asili tulipotoka. Kisha Allah akasema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukakujalieni matabaka tofauti na makabila tofauti, litaarafu, ili mtambuane. Ndo maisha. Litaarafu, ili mjuane. Kuna chenye utamhitajia Sheikh wangu Sheikh Bakari, Sheikh Bakari kuna atamtajia Sheikh Thabiti, Sheikh Thabiti kuna atamtajia Sheikh Abi Fadil. Ndio kisi maisha yanakuwa hapo, tunaenda na siku zinaenda, ili tutambuane, tujuane. Ukishamjua Thabit domeni yake ni hii, ikifika kwenye ile domeni Thabit kuna kitu fulani nisaidie. Thabit akijua wewe domeni yako ni domeni fulani, mnaenda mnatambuana na mnasaidizana. Ndio mazingira ambayo yako. Na ndio maana tukasema wakikuweka wewe peke yako na wakupe mali zote, hutoweza kuishi Sheikh. Utaona kama mazingira yanahitaji uwe na wenzako, sawa? Na ndio maana tukaona kuna umuhimu wa hichi kitabu tuweze kukidarasisha, kwa sababu ikiwa kwamba mazingira yanakuomba uishi na wenzako, sasa nitaishi nao vipi? Nitajiishia gisi mimi ninataka? Hapana Sheikh. Madama mazingira yanakuomba kuishi na wenzako, kumbe tutafute sasa dini inatuambia nini, nitaishi na wenzangu aje? Na hii kuishi na wenzangu si ndio tarbia? Si ndio malezi tuyajue, nitaamiliana na Thabiti vipi, Thabiti ataamiliana na wewe vipi, tujue gisi ya kuamiliana, kwa kuwa mazingira yetu yanatuomba tujuane, tuishi pamoja na wengine. Tayib. ويترتب على هذا الاختلاط بالناس حقوق تجب على كل إنسان اتجاه الآخرين. Na haya mazingira ambayo yanapatikana, yataratabu ala hadha al-ikhtilat, yamepangana kutokamana na mchanganyiko binnasi huquq wa watu, na kuna haki zake ambazo wewe zinakupasa uzitekeleze ili ujue namna utavyoishi, utavyochanganyika na hao watu ambao mwili wako unakulazimu uishi na wengine. Sawa? Kullun bihasabi darajatin qurbihi au bu'dihi, Na kila mazingira lazima uyatambue, kila haki lazima uzitambue, sawa za ukaribu au za mbali. Sawa, haki za ukaribu ni hizi, haki za mtu ambaye mko naye mbali ni hizi. Haya yote yanapatikana katika nini? Katika kitabu chetu cha Tarbiyatul Islamia. Tayib. Fama yajibu lilwalidaini min huquqi yakhtalifu amma yajibu lizawja. Kuna zile haki ambazo ni za wazazi wawili, kuwatendea kama wazazi wawili. Yakhtalifu ala huquqi zawja, zinatofautiana na haki za mke. Kuna haki za wazazi wawili ziko tofauti na haki za mke kwa mumewe, au haki za mume kwa mkewe. Utaoa, lazima uzijue haki za mke wako, si ndio? Una wazazi wawili, lazima ujue haki za wazazi wako. Haya yote ndio Tarbiyatul Islamia inakuja kutupanulia na kutupa mfumo wa kuishi. Na ndio maana katika barnamiji yetu sisi tulipendelea katika darasa letu mwanzo kabisa walipotukabidhi msikiti tuanze tauhid, kitabu tauhid, watu kumjua Allah tabaraka wa taala. Sawa, si ndio malengo ya Allah kutuma manabii? Lakini tukaona shekhe wetu Sheikh Ismaili tayari ameshachukua tauhid, anadarasisha. Sheikh Abdul Jabbar anabobelea katika tafsiri ya Qur'ani, Sheikh Salafi anabobelea kwenye hadithi, Sheikh Abubakar Misigaro hicho kipindi nakumbuka alikuwa anabobelea katika kudarasisha kitabu cha sira. Tukaona madama washachukua hivi vitabu vyote, vile vipengele muhimu muhimu kwenye dini ni kama wamekwisha vidhibiti. Tuchukue kitabu gani? Tukasema tuanze na kitabu cha fiqhi. Kama mnakumbuka tulianzaga na fiqhi, mambo ya swala, kisi ya kusali, gisi. Tukamaliza fiqhi, tukaingia msimu wa hija, tukaenda kwenye vitabu vya hija. Wanaokumbuka tulizungumzia masala ya hija. Tulipomaliza tukaona sasa ni wakati watu kupigana na malezi ya Kiislamu. Hichi kitabu cha malezi ya Kiislamu kimekusanya tauhidi, kimekusanya fiqhi, kimekusanya sira, kimekusanya hadithi, Qur'an, yani kimechukua vile vitabu vyote ambavyo wanadarasisha mashaikh, kwa sababu ni maisha ya jamii, namna tutavyoishi. Pana aya humu zinahusikana na mambo ya nini, kuna aya zinahusikana na mambo fulani. Kwa umuhimu wa hichi kitabu chetu cha Tarbiyatu al-Islamia. Naam, haki za mzazi zinatofautiana na haki za mke. Wa hakadha yakhtalifu amma yajibu lizawja wa ma yajibu lilmuslim yakhtalifu amma yajibu lighairi lmuslim. Na vile vile kuna haki ni wajibu kwa Muislamu, mimi na wewe tutendeane kama Waislamu, lakini hizi haki ambazo ni mimi na wewe kutendeana kama Waislamu zinatofautiana na haki za kutendeana na mtu ambaye si Muislamu. Waislamu tuna haki zetu za mimi na wewe, na vile vile wewe ama sisi kuna haki za kutendeana na hawa ndugu zetu ambao sio Waislamu. Haya yote katika tarbia, sio uchukue zile haki za kumtendea Muislamu ukaenda kumtendea ambaye sio Muislamu. Sawa, hizi zinaambatana na Muislamu haswa, na hizi zinaambatana na mtu ambaye sio Muislamu, na hasa ukitizama mazingira ya daula ambayo tumo ndanimo, sio daula ya Kiislamu, tutaishi nao waje wa ndugu zetu upande wa pili, pako haki zao za kuishi nao. Sio kwa sababu wao sio Waislamu eti ndo utaishi jinsi unavyotaka. Leo tunaona maajabu Sheikh, mtu anaamiliana na mtu ambaye sio Muislamu anampiga pesa Sheikh. Tunaambia Sheikh, unamdhulumu yule si kafiri, atoke huko. Subhanallah. Nani kakwambia kwa kuwa ni kafiri ndio unamdhulumu? Anajua tu ule sio ule kafiri mburukenge ule atoke huko. Anamdhulumu Sheikh. La hawla wala quwwata illa billah. Haya mambo hayajuzu Sheikh. Na anatamka maneno mabaya ya kumchafua. Yule naye ana haki zake ijapo sio Muislamu. Zinatofautiana na haki za wewe Muislamu. Wa hakadha wal insanu mutalibun bitawazun fi hadha aljanib bi'ita'i kulli dhi haqqin haqqahu. Na hivyo ndio Uislamu umetufunza. Na Uislamu unamuomba mwanadamu kuweka usawa, kuweka nini? Usawa, kuweka kuekilibre mambo katika kutendea haki. Kila mtu umpe sawa na haki yake.
Bwana, huyu haki yake ni hii, huyu haki yake ni hii, huyu haki yake ni hii, pasina kumdhulumu yoyote au kumzidisha yoyote. Kama fi hadithi Salmanu radhiyallahu anhu, kama gisi ilivyokuja katika hadithi ya Salmanu al-Farisi, Mwenyezi Mungu amridhie, annahu qala li Abi Dardai radhiyallahu anhu, Salman alimwambia Abi Dardai hinama akafa ala al-ibada, wakati Abu Dardai alijitoa nafsi yake moyo wake kuambatana na ibada. Abu Dardai radhiyallahu ta'ala anhu, yeye alisema maisha yake yote yatakuwa ni ibada tu, hakuna kingine shekhe. Yani ajitolea maisha yote kumwabudu Allah tabaraka wa taala, hana muda wa kuoa, hana muda wa kutazama mambo ya ambayo si ibada. Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu akawa alimwambia ya kwamba walam yakum bihuquqi ahlihi, na Abu Dardai alikuwa hata hasimamishi mambo haki za ndugu zake. Salman akamwambia inna lirabbika alaika haqa, ewe Abu Darda, kwa nini unatenda hayo? Tambua ya kwamba hakika Mola wako Allah anazo haki, walinafsika alaika haqa, vile vile hata wewe nafsi yako inazo haki. Sawa, sio haki zako uzipeleke kwa Mola wako. Mfano, kupumzika ni haki ya mwanadamu. Sasa we mchana mzima unafunga, kila siku swaumu, usiku unakesha mpaka asubuhi, kila siku unakesha, haupata muda wa kuonana na mke wako, unakuwa kuna nyima haki yako mwili. Sheikh, mwili una haki upumzike na wenyewe. Abu Darda akamwambia, elewa kwamba Mola wako yuko na haki, vile vile na wewe mwili wako, nafsi yako iko na haki. Wali ahlika alaika haqqan, vile vile na watu wako, familia yako iko na haki. Fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, jitahidi kila chenye haki kipe haki yake. Huyu mpe haki yake, watoto wako wape haki yao, wazazi wako wape haki yao, haki yao kama wazazi, mke wako mpe haki yake kama mke, majirani zako wape haki zao kama majirani. Jirani ana haki katika Uislamu. Sahaba anasema Mtume ametuhusia kuhusiana na jirani, alibakia na likariri hilo neno mpaka tukafikiria ya kwamba itafikia anatuambia ya kwamba jirani yuko na haki ya kumrisi jirani yake, kwa gisi Mtume alikazia kuhusikana na jirani. Jirani yuko na haki, Sheikh. Tazama sasa mazingira ambayo tunaishi jirani, Sheikh. Muislamu amepata pesa yake, Sheikh, anaenda town ananunua sabufa kubwa sana, alafu ikifika saa 3 ya usiku anaweka volume mpaka wene wako ndani hawasinzii, Sheikh. Kibambazi gu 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 gu. Sheikh, hapo unauzi wenzako, Sheikh. Nenda sasa umwambie nini? Si niko ndani kwangu, si niko ndani kwangu. Sheikh, hii Uislamu hujatufunza hayo, Sheikh. Unaweka sauti kubwa sana. Na mwingine Sheikh anaamka kusali sala ya usiku, anachukua mushafu anasoma mpaka mwenye nalala kitandani anakosa usingizi. Gisi kuna sali sala ya usiku, huyu mwenye yuko kitandani anabaki anapiga misonyo, anajinyoza, anabaki anajinyoza. Sheikh, unabaki unasoma na sauti kubwa una. Sheikh, wewe sali sala zako za usiku kwa sauti ya chini na umpe haki yake Sheikh, apumzike. Huu ndio Uislamu, na tutayapata katika tarbia, Sheikh. Tarbia, nyumba tunazoishi, mamiferegi barabarani, mtu anatoka na shombo na nini, mferegi va, zile shombo zinaenda zinaoromoka zinaoromoka mumsinge, wale vinaruka, walimwaga kwa fulani. Alafu leo palikuja mtindo mchafu sana, mnamjua huyo mtindo Sheikh. Kuna watu wako na tabia, si unajua uswazi, maisha tunayoishi, vyoo vyetu vya uswazi vinajulikana, si ndio jamani?
Kuna vyoo ukiingia unaona choo na tundu, haja peneko na tundu, yani ni mtu na rafiki yake vinakurubiana Sheikh. Sasa hawa watu wako na system, mvua ikinyesha ndo wanaendaka kule kufungua Sheikh, mazingira yanaharibika. Mnasikia tu vinanuka, kumbe wameachilia, wamefungua ndo vioromoke, viprofiteni yale maji ya mvua Sheikh. Unakuwa unavunja haki za ndugu zako. Uislamu hujatuambia nenda sasa umwambie huyo mtu kama yuko anavunja haki. La ilaha illa Allah. Anakuwa mkali kupita kiasi Sheikh, anakuwa mkali kupita kiasi. Uislamu hujatufunza hivyo. Hata uko na mti Sheikh, mti umeota uani kwako, zile tawi zikatawanyika zikaingia ua wa mwenzako, na ada ya mti huo unapokuchua majani, si ndio? Katika haki za Uislamu, utaposafisha uani kwako, nenda na kule ile sehemu ambapo zile yale matawi matawi yameanguka, msafishie, kwa sababu ukiacha ule uchafu unakuwa unamvunjia haki. Na katika dini yule yuko na uwezo wa zile tawi akazivunja, zile zimeingia ndani kwake, zile zinaingia uani kwake anazivunja, wala laumiki kisheria. Ndio Uislamu huyo, kila mtu ulimpa haki yake. Kila tutayajua haya ni mpaka tuje kwenye nini? Tuje kwenye tarbiyatul islamia. Mtume Salmanul Farisi alipomwambia Abu Dardai ya kwamba asifazi hivyo ibada hadi akasahau kama kuna vitu ambavyo vina haki vilipewa na Allah tabaraka wa taala. Abu Darda hilo jambo hakulifurahia. Fadhakara dhalika lahu faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalika. Alipokuja Mtume, Abu Darda akaenda kumshtaki Salman kuhusikana nayo mambo ambayo kunamwambia. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sadaqa Salmanu. Mtume akamwambia Abu Dardai, Salmanu amepatia. Manake ile alikwambia wewe una haki, Mungu ana haki, watu wako wana haki, mke wako ana haki, hata mwili wako pia una haki. Amepatia. Sio uchukue hizi haki zote zawa ufike unazijalia ziwe haki za Mwenyezi Mungu, unapata dhambi badala ya kupata thawabu. Wa adau hadhihi alhuquq li ashabiha yahtaju min alinsan fiqhan wa ilman, na kutekeleza hizi haki zote kwa mwanadamu kuna mpasa mwanadamu kwanza atambue na ajue, uwe na fiqhi na uwe na elimu. Bimanzilati kulli haqi, kila haki ujue nafasi yake, sio uchukue haki hizi ukazizidisha. Sawa, kila kitu ujue haki yake. Mke wako ana haki, lakini haki yake inaishia wapi? Sio inafika mida ya alasiri, unajua hivi mida ya alasiri dakika 5 wanatoa adhana, alafu sasa na wewe ndo unataka, alafu sasa na wewe ndo unataka shekhe. Huko kutaka kwako kutasababisha ibada ukose kutekeleza ibada. Jikaze, nenda ukatekeleze sala ya alasiri jamaa. Ukitoka msikitini ndio utamjia mke wako. Wewe unaenda kutaka saa sala, unakuwa unavunja haki ya Mwenyezi Mungu shekhe, unakuwa unavunja haki ya Allah tabaraka wa taala. Kila kitu tukiweke nafasi yake. Wa inda taarudhi alhuquq madha yuqaddimu min alhuquq wa madha yuakhir. Na zinapokuja haki mbili zikigongana, lazima ujue hii ni haki na hii ni haki, lakini nitatanguliza ipi? Kama gisi tulitoa mfano hapa, mke wako anakuhitaji, lakini vile vile nadhani anatolewa msikitini. Kumuitika mke wako ni haki yake, si ndio jamani? Na kumuitika Allah ni haki yake. Sasa hizi haki zikaja wakati mmoja, hii tarbia ndio itatufunza tujue huyu wakati ni ipi ambayo nitatanguliza kabla ya nyingine. Je, nitatanguliza haki ni ya kukidhi haja ya mke wangu Au nitatanguliza haki ya Allah tabaraka wa taala? Haya yote tutayapata katika kitabu chetu cha Tarbiyatul Islamia. Wa fi hadha alfasl natanawalu ahamu alhuquq allati yahtaju almuslim ila bayaniha. Kutokamana na haya itabidi tuzungumzie haki muhimu ambazo zinamhitaji Muislamu kuzitambua na kuzielewa na kuzibainisha. Wa maarifatu ma yataallaqa biha, na kutambua mambo ambayo yanaambatana na hizo haki za Muislamu. Hapa tumemaliza mukaddima, tulikuwa tunausharehesha. Sasa tunaanza darsa letu la kwanza biidhnillahi taala. Tuone haki ipi ambayo tutatanguliza. Haki ya kwanza ya mwanadamu kutanguliza, haqullahi azza wa jalla ala alibadi, haqullahi ala alibadi, haki za Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Na hapa naomba mnifuate vizuri. Tunaposema haki za Mwenyezi Mungu kwa waja wake, bimaana ni haki zake Allah, sisi kama waja wake tumtekelezee Mola wetu. Na katika adabu hauwezi ukaanza kuzungumzia haki za kitu kingine kinyume na Mwenyezi Mungu. Cha kwanza kama Waislamu tujue kwanza Mola wetu aliyetuumba, aliyesababisha sisi tu hapa duniani, tuzitambue kwanza haki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'rifatu huquqillah, ma'rifatu huquqillah ala ibadihi awjaba alwajibati wa a'zamuha. Kuzitambua haki za Allah tabaraka wa taala ni wajibu wa lazima au wajibu katika mambo ya wajibu, bi maana ni lazima kwa wewe Muislamu kuzitambua haki za Mola wako aliyekuumba, ili usizikute umezikanyaga na ukawa katika watu wa wapi? Katika watu wa motoni. Wadhalika anna haqqa Allahi muqaddimun ala haqi ghairihi, na hayo ni kwa sababu ya haki za Allah subhanahu wa ta'ala zinatangulizwa kuliko haki za yoyote kinyume chake. Falqiyamu bihuquqihi subhanahu qiyamu bilghaya allati khuliqa min ajliha alinsan, kuzisimamisha haki za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiyo kusimamisha malengo ambayo mwanadamu aliyeumbwa. Sawa, sisi tuliumbwa, si ndio jamani? Na katika kuumbwa kwetu Allah subhanahu wa ta'ala akutuleta hapa duniani eti tuike gisi tunavyotaka, tuishi gisi tunavyotaka, tuishi kama minyama, mwenye nguvu anamdhulumu mdhaifu. Hapana, Mungu alituletea sheria ambayo ni Qur'an, na akatuletea haki ambazo lazima tuzijue kwanza za kumjua Mwenyezi Mungu kupitia hiyo Qur'an. Lazima tumjue Allah tabaraka wa taala, na tukizisimamisha hizi haki za kumjua Mwenyezi Mungu, ndo unakuwa umesimamisha malengo ya wewe mwanadamu kuletwa hapa duniani. Sawa. Wa haqqu Allahi ala ibadihi yanhasiru fil qiyami biibadatihi wahdahu la sharika la, na haki za Mwenyezi Mungu kwa waja wake zimesimamia katika kusimamisha kumwabudu yeye peke yake katika kila hali, na asichangwi na chochote kile Allah subhanahu wa ta'ala. Katika ibada zetu sisi, kwanza kabisa tujalie ibada zetu ziwe na ikhlasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika haki za Mwenyezi Mungu. Ibada zetu tuzijalie yeye Allah tabaraka wa taala ndiye tunatafuta radhi zake, wala si kujionyesha. Hizo ni katika haki za Allah tabaraka wa taala. Uoga wetu uwe ni uoga wa kumwogopa kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Tarajio letu liwe ni la Allah subhanahu wa ta'ala, manake matarajio yetu yawe ni kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Tegemeo letu Liwe ni la Allah tabaraka wa taala. Unapofanya mambo tegemea Allah tabaraka wa taala, ndiye mwezi wa kila jambo. Hizo ni katika haki za Allah subhanahu wa taala, na ndiye maana ukizivunja unaingia motoni milele. Ukizivunja hizo unaingia motoni, Sheikh, unaingia katika watu waliomshirikisha Allah subhanahu wa taala. Sawa, we bado haujamwamini Allah, haujamtegemea Allah. Na hapa kumtegemea Allah tunakusudia kwenda kwa wanadamu wakufanyie mambo ili maisha yako yaongoke. Unategemea kama kuna mwanadamu ana uwezo wa kunyoshea maisha yako, unakuwa umevunja haki ya Mwenyezi Mungu, na ukifa katika hiyo itikadi unaenda motoni milele. Kumbe haki za kwanza tuzichunge ni haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, na ndio malengo ya sisi wanadamu kuletwa hapa duniani, walbu'du anil ishraki bihi, na kujiweka mbali na kumshirikisha Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah tabaraka wa Ta'ala, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishi na chochote kile. Waqala jalla fi ula, na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye alikuumbeni, walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, na akaumba waliokuwa kabla yenu ili mfikie katika huyo ucha Mungu mnaotafuta. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Mwenyezi Mungu alikujalieni ardhi kuwa tandiko kwenu, wasamaa binaa, na akajalia samaa mbingu kuwa ni jengo kwenu, wa anzala minas samai maa, vile vile Allah akakuteremshieni kutoka kwenye mbingu maji, fa akhraja bihi minathamarati rizqan lakum, yale maji ikawa sababu ya kutoa riziki ya matunda na ikawa ni riziki kwenu. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalii Mwenyezi Mungu wa miungu na ili hali mnajua. Bimaana msimwabudu Mungu pamoja na miungu mingine. Usendi kuwashirikina, usendi kuwaganga, usendi kuwafumu. Wa antum taalamun, na wewe unatambua kama haya yote yeye ndo analeta jua, yeye ndo analeta mvua, yeye ndo anapanga kila kitu. Usiendi kinyume na nini na kumtegemea huyo ambaye unajua kama ndiye muwezo wa kila jambo, Allah tabaraka wa taala. Hapa tumeanzia kwanza haki za Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu pia mtukufu. Aya hii tunaikariri tena, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumbeni nyinyi wanadamu na majini isipokuwa kuja kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumwabudu yeye peke yake. Qala Ibn Kathir rahimahullah hawla hadhihi al-aya khulasa, ile aya ambayo tumetanguliza, Ibn Kathir anasema kwa ufupi kuhusu kiini chake, Sharaa tabaraka wa taala fi bayani wahdaniyat uluhiyya, Mwenyezi Mungu ametubainishia katika hii aya kuonesha kwamba yeye ndiye Mungu wa pekee yake, bimaana Mungu wa pekee yake. Liannahu taala huwa almun'imu ala ibadihi, kwa sababu Allah ndiye anayeneemesha waja wake, biikhrajihim min adh-dhulumat, biikhrajihim min al-adami ila alwujud, kwa sababu Allah alitutoa sehemu ambapo tulikuwa atupo na akatufanza tuwepo. Huna sualun, hapa kuna ulizo. Piga picha nyuma, utagundua umezaliwa mwaka wa 1900, mfano 1975, 1986, 1988, 1960. Kama umezaliwa 1982 au 83, jiulize kabla ya 1983 hiyo ambayo ulizaliwa, tunaenda sasa 82, 81, 80, 79, 78, kabla hujazaliwa ulikuwaga wapi? Ulizo la haraka haraka.
Ulikuwaga wapi? Aina kunta ya akhi, ulikuwaga wapi? Hapo ndo unamuona kama Allah tabaraka wa taala alikutoa sehemu ambapo ulikuwa haupo na akakuweka uwepo. Leo huko duniani, lakini kuna miaka ambayo ulikuwa hapa duniani haujulikani. Nani ndio aliyekuleta hapa duniani? Ukikaa utafakari utagundua ni Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe Mwenyezi Mungu acha nimwabudu yeye peke yake tabaraka wa taala. Sawa jamani. Wa isbaghihi alayhim an-ni'am dhahiran wa batina. Allah tabaraka wa taala akakamilisha neema kwa wanadamu za nje na za ndani. Wa annahu al-khaliqu ar-raziqu maliku ad-dari wa sakiniha, na utambue kwamba Allah ndiye muumbaji, mtoa riziki, mwenye kumiliki nyumba na wanaoishi ndanimo. Nyumba ni hii dunia na wanaoishi ndanimo ni sisi wanadamu na wanyama, vyote tuko chini ya milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo yote wanadamu lazima uyatambue kama Muislamu, sawa. Waraziquhum, na ujue kama Allah ndiye anaviruzuku vyote vinavyopatikana katika hii dunia. Wallahi, leo mwanadamu, walimaji, wakulima, kuna wakati mkulima anachukua jembe lake anapiga ardhini pale, anatoa kokoto, anakokota kule kwenye kokoto mle chini, anagundua kuna tuvidudu, kuna wadudu wadogo wadogo mle. Wale wadudu mle wanapata riziki, Sheikh. Allah tabaraka wa taala anawaruzuku chini ya udongo, Sheikh. Unapiga kokoto na kokoto, unaona kuna kidudu kule, au kikombe hapa, Sheikh. Humo Mungu alikiweka na riziki yake anakipa, Sheikh. Alafu leo mwanadamu unaona anakwambia huenda mimi Mungu amenisahau. Subhanallah, Mungu akusahau, hawezi kukusahau. Ikiwa anaruzuku hadi vilivyokuwa chini ya ardhi sisi hatuvioni, pia unapewa riziki na Allah. Mungu atakusahau wewe mwanadamu ambaye unatembea duniani? Hapana. Sasa tambua vyote hivi Mwenyezi Mungu anaviruzuku, acha kusahau wewe mja wake ambao unatembea, anakuona una mwili mkubwa. La hawla wala quwwata illa billah. Fabihadha yastahiqu an yu'bada wahdahu wala yushrik bihi ghairihi. Na kwa hivyo ukigundua hayo unagundua kwamba wallahi Mungu anastahili aabudiwe yeye peke yake, wala tusimshirikishi Mola wetu. Na hakuna jambo libaya ndugu yangu Muislamu, wallahi mahma kan, namna iwavyo katika dunia kuna kipindi cha jua na cha mvua, kuna wakati mgumu na wakati mwepesi, kuna wakati wa shida na kuna wakati wa raha. Usifikiri kama maisha yako yote itakuwa tu maisha ya starehe, maisha mazuri. Allah hajakuleta hapo duniani uwe hivyo. Kuna kipindi unapigwa mitihani Sheikh, tena mitihani ya sawasawa mpaka inatikisa moyo. Na kuwa na mitihani si kwamba Mwenyezi Mungu anakuchukia au si kwamba Mwenyezi Mungu amekuonea. Kwa sababu katika mitihani vile vile kuna neema. Kwenye mitihani kuna neema wallahi. Kuna wakati Allah anakuletea mitihani, anataka kupandisha daraja yako Sheikh. Ni moyo wako tu wewe kuvumilia na ukapaki kwa Mola wako Sheikh, ukapasiante Sheikh, usende tu vibaya. Mungu anakupandisha daraja yako peponi, na hakuna mtihani usiokuwa na mwisho. Na hapa duniani atakuondolea tunao, kwa kuwa hajakuumba wewe ije kutesea kutesea kutesea. Hajakuumba. Lakini mitihani ni kawaida kumsibu mwanadamu. Hutoishi maisha yetu utakao katika starehe siku zote. Kuna kipindi utafikiwa na mitihani Sheikh, lakini hiyo mitihani ikikufikia, bakia katika istiqama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usivunji msimamo wako kwa Mola wako kwa sababu ya mitihani, na usishtuki wenye mapato. Kuna wakati mtu ana mapato, anatembelea gari, ana nyumba nzuri, Sheikh akikuhadithia mitihani yake unasema kumbe afadhali mimi wallahi kuliko yeye Sheikh. Dunia ya leo watu tunaona wanaotembea kwenye magari, wana majumba na nini, tunafikiri alhamdulillah. Sheikh, kuna watu wanatembelea magari. Mmoja katika mashekhe alimjia dada mmoja wa Kiislamu Kibenga hapa Sheikh. Yule dada anatembelea gari ya thamani sio chini ya milioni 150. Akamjia Sheikh, machozi yanatoka Sheikh, iko analia Sheikh.
Anamwambia Sheikh, watu wanaonaga tunatembelea magari wanafikiri sisi tuna maisha mazuri Sheikh. Akaanza kumhadithia mitihani. Sheikh anakuambia wallahi amenihadithia mitihani mpaka machozi yanataka kunitoka. Lakini mtu ukimwona barabarani anapita gari mjitandio, alhamdulillah ameneemeshwa Sheikh. Nani asiyekuwa na mitihani? Mitihani ni kawaida kwa mwanadamu. Mungu anasema ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi mnafikiri mtu ambia tu Mungu tumeamini, tunakuja kusali, tunatoka, tunasali, tunatoka, pasina kupoa mitihani? Hapana Sheikh. Walaqad fatanna alladhina min qablikum, waliokuwa kabla yenu Allah aliwapaka mitihani. Kama mitihani Allah ndo anakutizama Sheikh. Sheikh, kuna wakati pale pale penye roho inapenda Allah anapapiga mtihani. Una watoto watatu, lakini kuna mtoto mmoja unampendaga sana, labda kutokana na jinsi Allah alimuumba, labda sawa na mtoto anajishika kwako, alafu pale pale Sheikh Allah anakupiga mtihani, anamchukua Sheikh. Hapo sasa moyo wako Allah anakutazama, utavumilia? Kila siku katika ibada zetu tujitahidi tuwe tunamuomba Allah asitupe mitihani ya kushinda nini imani yetu, kwa kuwa mitihani ni lazima tutaipata, lakini muombe Allah, ni lazima kupata mitihani sisi kama wanadamu, lakini tupe ile mitihani ambayo unajua tutaweza kuistahimili ya Rabbi. Kuna mitihani inakuja inakuwa ni sababu ya kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuwa mtu wa motoni. Sheikh, mwambie Allah, ukinipa mitihani jalie tule mitihani tupesi tupesi, tule tudogo tudogo ambato naweza nikatustahimili Sheikh. Hata nikipoteza hela nipoteze 2000, 3000. Jaba za 3000 hapo unaweza kuvumilia Sheikh. Au kusikia mtaji wako wote umeungua Sheikh. Acha mtihani mkubwa Sheikh. Uko na nyumba yako umeijenga kifahari, miaka unaishi na watoto na familia, wanasema alhamdulillah Mungu amenistiri. Alafu anakuja mtu mwingine Sheikh, anakuletea parcel za kabla yako, karatasi za kabla yako, anakuambia ni parcel yangu Sheikh. Mwaka fulani tulikimbiaga hapa. Alafu na penye ziko anakuambia kachimbe fasi fulani. Hasa yalitokea Sheikh. Mnachimba mnaona makaratasi zake. Sheikh, mtu analia machozi makamasi anamtoka mtu mkubwa Sheikh. Niambie wewe mtihani wa hivyo. Hiyo mitihani iko Sheikh. Muombe Allah kuletea mitihani midogo midogo. Hata ukipoteza hela poteza zako 2000 hapo sawa, alhamdulillah. Tayib. Tunaendelea. Mida ya adhana tayari. Abu Muhammad yuko. Basi acha tumalizie hichi kipengele insha Allah, tukimsala tusali. Tuishie hapa hapa. Tumalizie tuishie hapa. Hapa hapa. Tuishie hapa hapa Sheikh. Ukisema vingi vingine mtabisahau. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kimsala.